Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna furaha kubwa kukutana katika kumi hili la mwisho ambalo ni itqu minan nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko wakati wote, uko vipindi vyote, uko miezi yote, uko siku zote. Lakini kama tunavyopenda kukariri na kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipangilio yake, wala yusal amma yaf'al, kiumba viumbe na wengine akawapa daraja kushinda wengine, akiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo mbora kushinda wote. Moja tu katika sifa aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni aya inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sasa ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapewa daraja kubwa namna hiyo, lakini tunavyoambiwa katika hadithi na katika tarehe sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inapofika siku kama hizi anajifunga masombo kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume tunamjua sallallahu alaihi wa alihi wasallam sifa zake, hata sisi tusipomsifu yeye hana hasara, bali hasara ni kwangu mimi na wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ishamtakasa, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kusimamisha usiku au kuhuisha usiku kwa ibada ilikuwa kwake yeye ni wajibu, kwetu sisi ikiwa ni sunna, lakini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kusimamisha usiku kwake yeye ilikuwa ni wajibu. Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila, kuonyesha utukufu vile vile wa Qur'an. Akisimamisha usiku kwa ibada, iwe qiyamul layli kama mustalahati zinavyotumika, ikiwa salatu tarawih, ikiwa ni tahajjud, ikiwa nawafila nyinginezo, lakini warattil alqur'ana tartila. Qur'an imeteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hadhi yake ya kwamba ni control ya vitabu vote vilivyotangulia, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni bora wa mitume yote na viumbe vyote, hata katika malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika miza iliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupewa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan ambao unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Nabii Allah Musa alayhi salam alipoenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa siku 40 kama maelezo ilivyokuwa katika suratul Araf, mwisho inapatikana ile natija kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Musa alayhi salam, inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituk wa kun minash shakirin. Ewe Musa, baada ya kupita yote Kutaka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akamwambia lan tarani. Yakatokea yaliyotokea, jabali likapomoka. Nabii Allah Musa alayhi salam akazimia. Alipoamka akamtaka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akasalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya yale mazito, kisha Mwenyezi Mungu natija yake alimwambia inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami. Akapewa risala kwa uteguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina kuambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kapewa sifa hizi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo itmam neema kama alivyotangulia As-Sayyid, neema ya Uislamu si uhodari wetu. Mtu kuzaliwa katika Uislamu na akawa anajifakhiri mahali popote kwa Uislamu wake. Wewe angalia mahali popote, hata mtu ambaye hana ile hamu ya Kiislamu, pengine ni muhuni, muovu, vitimbi, waweza kumtukana hata sijali, waweza kumtukania wazazi wake hata pengine asiathirike, ukamtajia aibu zake hata pengine asikasirike. Lakini iwe ni mkusanyiko mahali na ukosewe Uislamu na asiyekuwa Muislamu, utamuona atakavyosimama wima, hana ibada nyingine yote. Ukishuhudia katika mazishi ni lilo, mtu hata haujui msikiti uko vipi wala hataki kujua. Lakini afe mtu jiraneni pale, ni mzee wa rafiki yake, utaona lile jembe litakavyorushwa pale kaburini kwa hamasa, na hataki kumpisha mtu. Akishika ile janaiza vile vile huwa hataki kumpisha mtu, kwa ile rahma ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kutokana na hii dini ya Kiislamu. Ndio akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Huku asema kwa walimwengu wote. Baadhi ya mfasirina wanasema hata malaika pia wanaingia katika khidma ya risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mbali na majini. Wa istarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bih yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'i Allahi falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Hao ni majini. Kesho yaumul qiyama watakapoulizwa watakosa hoja. Inna samina munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faqina adhaban nar. Kuonyesha utukufu na takrima na sharaf ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akahusishwa mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu akahusisha kusema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kuna mazia ngapi katika mwezi huu mtukufu yanayopatikana? Kama tulivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu uko wakati wote, hayuko Ramadhani tu. Lakini tukariri tena kusema katika mnyonyoro aya zinazozungumzia saumu katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu ametaja aya tofauti tofauti kuhusiana na kadhia mbalimbali. Wasalunaka anil ahilla qul hiya Mawaqitu linnas wayasalunaka anil yatama qul islahum khair wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisa fil mahid. Lakini angalia alipoleta katika mnyonyoro wa aya ya kufunga kuonyesha umuhimu wa kufunga, asema wa idha sa'alaka ibadi anni, hakusema faqul kama katika aya nyingine, fa inni qaribun. Vipi? Ujibu da'wata dai idha da'ani. Kisha sisi yatakiwa tufanye nini? Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwanadamu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni katika wakati wowote ufe katika hali ya wewe ukiwa ni Muislamu mwenye imani yako madhubuti. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Katika ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu wake, nyakati zake, raka ngapi kila swala. Lakini katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kipimo maalum. Wadhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Lakini tuangalie adhafu kupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Unapokusoma Qur'ani sababu zake ni sawa sawa unaposoma na katika miezi mingine. Unapomsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, je, sababu zake zinakuwa ni sawa na kumsabihi Mwenyezi Mungu katika siku nyingine? Sasa katika nikimalizia, sasa kwenda sana katika Lailatul Qadr ni usiku wenye cheo, ni usiku wa daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea ni siku gani, kwa sababu Ramadhani kuanzia ianze, Mwenyezi Mungu asema uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum antum alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu ila akhir alayat. Usiku huu wenye cheo, wakati masahaba walipokuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoambiwa kwamba qiyamul layli au kusali tahajjud kwake yeye ni wajib, kama aya ambayo tumeisoma. Aya nyingine, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kila adhani sisi tunasoma dua hii, tumwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au shafa'atul udhma au mengine yoyote. Kuonekana neema hizi zinaendelea. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Mwenyezi Mungu kampa neema tofauti tofauti hapa duniani na kesho akhera. Pale aliposema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa neema kubwa kubwa na utaridhika. Alimwambia kwa fi'li mudhari, kitendo cha kuendelea, atakupa. Sasa ni gani hizi sifa alizopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu anamwambia tutakupa neema kubwa kubwa na utaridhia wewe mwenyewe, ewe Muhammad. Utakuta hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu hapa kwa kwamba tutakupa, pale akamthibitishia kwamba tayari tumeshakupa, pale aliposema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika. Hakumwambia inna sanu'tika al-kauthar, inna Atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Tayari ameshapewa. Sasa mtume kwa mpewa neema zote hizo, sitaki kufasiri maana kauthara nini, hizi akwali za wanazuoni, nimeleta ni mfano tu kuonyesha utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hii Qur'ani ambayo ni takatifu na ni kontroli ya vitabu vilivyotangulia. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuona ni chochote, lazima amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afalam akun abdan shakura, ikiwa mimi Mwenyezi Mungu, amjibu mkewe na Aisha radhiallahu anha, ikiwa Mwenyezi Mungu amenipa sifa hizo zote, sasa mimi nalala tu, siwi ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika Kauthar mambo mengi aliyopewa Bwana Mtume Muhammad, akapewa na Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sasa Lailatul Qadr tunaipata tu hivi hivi? Sifa ya waumini walikuwa vipi wakimuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu wa thuluthahu, kisha wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahara. Yuqaddir, kalimatu at-taqdir, kalimatu al-qadr, kalimatu laylatul qadr, yuqaddiru al-layla wan-nahara. Kwa hivyo Lailatul Qadr inapopita usiku, basi na ule mtana wake vile vile unaendelea mpaka jua lianguke lizame. Tulivyotakiwa utukufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kumwabudu Mwenyezi Mungu utakaudumu siku zote. Ikifika mwezi huu ujifunde masombo kabisa kama alivyokuwa yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa hana uchafu wote, hana aibu yoyote, hana ila yoyote, ni safi moja kwa moja, lakini alikuwa akisimama ili kuwafunza umma wake na wao wataka wawe vipi. Mtaka mazuri lazima, waman talaba al-ula kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Ashari ni wakati gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku kwa sababu katika kula daku kuna baraka. Hapa nasema wa bil ashari hum yastaghfirun. Ametaja aya Sayyid hapa aliposema kwamba katika neema alizopewa Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu umma wake maadamu yeye uko kati ya maungo yao, na hawezi kuadhibu maadamu hum yastaghfirun, wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limetokana neno hili juhud, wa min al-layli fatahajjat, bisi kazi ya mchezo. Wewe umefunga, umechoka na shughuli na mbio za maisha, kisha na kulala kwako iwe masaa mawili matatu kutafuta hiyo fadhila. Wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar. Kisha ngasema, angalia, alima alla tuhsu, huko kuhuisha usiku kwa ibada na nini, hamutaweza kuhuisha wote, lakini qadra al-istitaa au qadra al-mustataa, ufanye bidii, faasa rehma hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitujie. Wa'bud rabbaka hatta fasabbih bihamdi rabbik wa kun minash shakirin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, al-yaqin hatta ya'tiyaka al-maut. Nyingi katika aqwal za mufassirin ni kwamba al-yaqin bimaana al-maut, au hatta ya'tiyaka amrullah huwa al-maut, mpaka amri ya Mwenyezi Mungu ikufikie. Vipi inakuwa amrullahi? Wayasalunaka anir ruhi qul ruha min amri Rabbi, min amri rabbi, ma huwa amru rabb. Kisha wama utitum min alilmi illa qalila, mwabuduni Mwenyezi Mungu mpaka umauti uwafikie, mpaka amri ya Mwenyezi Mungu iwafikie. Ata amrullah. Angalia ukifanya connection mwisho wa suratu An-Nahl inayofuatia, mwisho wa suratu kabla suratu An-Nahl, sura gani nyuma yake? Hijr. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minash shakirin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kisha connection mwanzo wa aya suratu An-Nahl asema bismillahir rahmanir rahim ata amrullahi fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Nini natija yake? Amrullah yunazzilu almalaika birruhi. Yunazzilu almalaika birruh. Angasema hapa birruh, hasema tunazzilu almalaikati ma'a ruh. Kinyume na kule inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun tanazzalu almalaika الروح. Lakini hapa malaika wateremka birruhi, lianna arruha min amri llahi azza wa jalla. Qul arruh min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Rafi'u darajati dhul arsh yulqi ar-ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundhira yawma at-talaq yawma hum barizun la yakhfa ala Allahi min shay limanil mulku al-yawm. Nani atakayejibu? Nani atakuchukua jukumu kujibu kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho? Hal hum al-malaikatu al-muqarrabun? Fahal hum al-arwah? Fahal huwa ar-ruh? Fahal huwa al-bashar? Limanil mulku al-yawm. Alifosifika na sifa za ukamilifu peke yake, lillahi alwahid alqahhar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie mwezi wa Ramadhani kuanzia tulipoanza, tukamilishe inshallah, na atulie taufiki, atuwafikie na sisi inshallah tuingie katika Lailatu Alqadr. Watu wema waliokuwa ingawa tuwafiki, tashabbah wa in lam takun mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al minna shaqiyan wala mahruma. Nas'aluka min khairi ma sa'alaka bihi 'abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam 'ibaduka as-salihun, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ibaduka as-salihun, wa anta al-musta'an wa ilayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa mawlaha bifadli mannika wa judika wa karamika ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin. Allahumma innana laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna, ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim waladdallin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.